Na mpango wa vijana wa Jamhuri uliandaa awamu ya tatu ya tuzo ambapo viongozi kadhaa wakiwemo wabunge na wawakilishi wadi walituzwa. Akiongea kwenye hafla hiyo, mkurugenzi wa mpango wa vijana wa Jamhuri Bernard Simanto alisifia tuzo hizo akisema ni mbinu ya kuhimiza umoja wa kitaifa. Aidha, Simanto alisema kuwa wale waliotuzwa walipitia mchujo mkali kote nchini. Washindi wanatarajiwa kudhihirisha uongozi bora na maadili kwa manufaa ya jamii. Viongozi hao walitoa wito kwa wenzao kujitolea mhanga kuwahudumia Wakenya.
Leo tumekuwa na leaders, tumekuwa na CEOs, tumekuwa na watu from sector education, tumekuwa na watu from entertainment sector. So you can see with such an platform we can do a lot and we can achieve a lot.
Kuna masuala mengi yenyewe ambayo tumefanya kule nyanjani, tumehakikisha kwamba masuala ya afya yamepewa kipaumbele. As we speak in Ganda Ward, the first ward in the whole Kenya to have its own mobile clinic. So hii ni initiatives zenye ambayo tunafanya ili tusaidie jamii, na masuala haya ndio yenye ambayo yamefanya mpaka tumeweza kufika hapa siku ya leo.
Katika CDF bursaries katika constituency yangu, all from 4 day schools tunawalipia, na pia wale wengine wa boarding na pia wale wanafunzi wengine wanaenda through vetting, and that one we have done for the last 2 years.